Mwanaspoti Jane John, tuarifu kwenye michezo na burudani.
Asante sana Edward Kondela, mtazamaji wa TBC, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameipongeza timu ya taifa ya vijana kwa mafanikio iliyopata na kutoa wito kwa wananchi kuiunga mkono ili iweze kufanya vizuri katika michezo yake inayofuata, hususan mchezo wa Congo Brazzaville siku ya Jumapili. Mwandishi wetu Mwasu Sware ameandaa taarifa ifuatayo.
Akifunga mkutano wa nne wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliokuwa ukifanyika mjini Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema timu hiyo inapaswa kuungwa mkono ili iweze kufika mbali.
Kuelekea fainali za Afrika, natoa wito kwa Watanzania tuungane pamoja kuiombea timu yetu, kuipa support timu yetu ili iweze kufanya vizuri kwenye mashindano yake yajayo.
Wakati Waziri Mkuu akiipongeza timu ya Serengeti Boys, kocha wa timu hiyo Bakari Shime amesema hana wasiwasi na wapinzani wake Congo Brazzaville, kauli iliyoungwa mkono na mmoja wa wachezaji.
Tunahitaji kupata magoli mawili plus ili tuweze kuwa na uhakika wa kwenda mbele kwa nafasi kubwa zaidi. Lazima tucheze game ya kushambulia, game ya wazi. Kwa hiyo ni lazima ucheze game ya wazi katika uwanja mpana zaidi, uwanja mkubwa ambao utakupa nafasi zaidi ya kucheza game ya kushambulia zaidi.
Elekezo tuliopewa na walimu, Kongo wanatumia mbinu fulani, wanatumia mbinu fulani. Sisi tumejipanga kukabiliana nao ili tuweze kupata ushindi na kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Spika wa Bunge Job Ndugai amesema timu ya wabunge ya mpira wa miguu na ile ya Bongo Flava zitacheza Septemba 25, mchezo ambao utachezwa jijini Dar es Salaam, kisha watacheza mchezo wa wabunge mashabiki wa timu ya Simba na Yanga.
Bunge wapenzi wanachama wa Simba na wale wa Yanga watakuwa na mechi tarehe ya Jumapili tarehe 25 Septemba kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Fedha zitakazopatikana kutokana na mechi hiyo zitapelekwa kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera.
Katika hatua nyingine, wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanaoendelea na tamasha la Fiesta mikoani wametembelea bunge na kuahidi kutoa shilingi milioni 40 kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea Septemba 10 katika baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo mkoa wa Mwanza na mji wa Bukoba na kusababisha vifo, majeruhi pamoja na uharibifu wa nyumba na miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, umeme, maji safi na maji taka.